Maneno ya finance bill, nimefurahi sana leo, Your Excellency, mimi nikiangalia huyu whip wetu Osoro. Osoro leo ndio umeongea kama kiongozi wa chama cha kitawala. Wakati mimi nilikuwa majority leader, rule ilikuwa hoja ya serikali haianguki. Sasa wewe leo umeongea. Anything else, private member inaweza kuanguka motion yake. Lakini hoja ya serikali, hasa finance bill, watu hawajui finance bill ni nini. Finance bill ndio nguzo ya bajeti. Bajeti inasomwa, waziri anasema mimi nitafanya hii na hii, maji, barabara hii na hii. Finance bill inasema waziri atatoa pesa hapa, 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 hapa. Hata ukibadilisha kidogo ya finance bill, pesa itakosekana hapo, lazima useme hiyo pesa itatoka wapi. Lakini kumalizia, Your Excellency, unajua Wakenya hawa lazima tuwaambie vile mambo iko. Hawa wajumbe ambao wanasema watapinga finance bill, hasa mswada wa housing. Mswada wa housing kwanza si taxation, si ushuru. Ukiwa mfanyikazi unaambiwa kama unachukua mishahara 13,000, ule wa chini, unaambiwa utoe 300, na ule amekuajiri atoe 300, alafu pesa uwekewe mahali izae riba. Ukitaka nyumba utapata nyumba, ukitaka hutaki nyumba utakuja kuchukua hiyo pesa. So it's a saving. Lakini nimesikia wajumbe wanasema ati wataangusha mswada ya housing. Mimi nataka niwaambie hawa wajumbe wamekaa hapa wote na wale wananisikia wote, wanapewa milioni 30 kununua nyumba, na spika iko hapa, yeye ndo anasaini. Milioni ngapi? 30 kila mjumbe wa Senate, wa National Assembly, na analipa riba ya 3%, wakati Wakenya wengine wanalipa 18%. Wale mabonyenyi kina Kalonzo, kina Raila wanaishi Karen. Wakati walikuwa mawaziri, hata hawa mawaziri wenzangu wanachukua 30 to 40 million ya kununua nyumba.